Wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Nimeamrishwa na fadilatul murabbi al-ustadh Maalim kwamba nizungumze kidogo kwa kumsafishia njia shekhe letu, mwalimu wetu, baraka wetu al-Ustadh Said Ali Hassan. Kwa dakika chache hizi ningependa kuzungumzia ubeti mmoja wa, wala si ubeti, juz'un min albayt, wulida alhuda falkainatu dhiya'u wa famu zamani tabassumun wa thanaumu beiti wa amiru shuara Ahmad Shauqi beti. Wulida alhuda, umezawa uongofu. Alhuda sote twajua kwamba ni ismun masdari, ni jina la kimasdar, ni masdar, wala si ismi alfa'il, kwa sababu kama na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kuongoza, na mwenye kuongoza ndiyo huzaliwa. Tangu lini uongofu ukazaliwa? Lakini akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alhuda. Kwa sababu gani? Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alhuda. Yoyote anayekaa karibu na Mtume huwa hupata uongofu, huwa yuko karibu na ule uongofu akapata kuongoka. Ikawa kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kuwa yeye ni alhadi tayari ni alhuda, ndiyo masahaba wakawa ni watu bora katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika umami zote zilizotangulia, ummati Muhammad ndiyo umma bora. Sababu ni nini? Sababu wako pamoja na alhuda, au ni umma wa alhuda. Kisha masahaba wakawa ni bora kwa sababu walikuwa karibu zaidi na ile taa ambapo kwamba taa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tabi'un wakawa ni bora baada ya masahaba, sababu wako mbali kidogo na ile taa. Kadhalik ikawa tabi'u tabi'in si bora kama tabi'un, kwa sababu tabi'un wamewatangulia kwa mwangaza, wako karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa namna hii na kwa mantiki hii, ina maana au tustafidi kuwa kila karne tunavyokwenda tunakuwa mbali zaidi na Mtume, ile miale ya Mtume inakuwa iko mbali. Sisi tulioko sasa, watakaokuja hawawi bora kama sisi, kwa sababu sisi tulikuwa karibu zaidi na alhuda, wao wako mbali, wa hakadha. Kwa kila tunavyokwenda, kila jili inavyokuja, basi zile madad za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile miale ya mwangaza wa Mtume yazidi kupotea. Kwa sababu hii ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahadith kadha wa kadha alisema kwamba hazijizama isipokuwa zile zilizotangulia ni bora kushinda zile zitakazokuja. Ni kwa sababu gani? Zile zilizotangulia walikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, nazungumza haya, kuna kitu muhimu nataka kukizungumza. Wazee ambao kwamba tuishi nao leo, ujana wao si ujana ambao kwamba ulioko sasa hivi. Vijana waliotangulia au wazee mlipokuwa ni vijana, mulikiinukia na Rabbi salli ala Muhammad, mukiinukia na wasilatu Shafi'i, wasilatu Shafi, mukiinukia na Tayyibul Asma, alikuwa mukiinukia na vitu hivi. Lakini kwa kuwa kila zama zinavyokwenda hali inazidi kuwa mbaya, generation yazidi kuharibika, na kikubwa kilichoharibu generation ni malezi. Baada ya malezi, lakini pindi tulipowekewa haya mambo, kukazuka watu wakasema kwamba haya mambo hayafai. Mtu mzima hata kama hakwenda madrasa, lakini utapata pengine mlango mzima wa barzanji yojua. Tawasuli mtu amehifadhi kwa moyo. Ni kwa sababu gani? Sababu alikuwa saa zote akizisikiliza au akizisikia. Lakini generation ya sasa Imeinukia kwa kuambiwa haya mambo hayafai, kisha tukawakosa badali ya kuwaekea. Siku zote mtu ukimnyima kitu mwekee badali, ha? Ukimwambia usinywe soda, basi mpatie juisi. Lakini juisi ni fruti, utapata faida, utaingiza vitamin katika mwili, umempatia badali. Lakini watu tuliwaondoshea barzanji na kuambia kwamba hazifai, tawasuli imekuwa hazifai, hazisomwi tena majumbani, watoto wameinukia na nyimbo za kibongo flavor. Nyimbo ikitoka asubuhi tu, wewe inshallah taala ikifika dhuhuri tu kwenye status full, na watoto tayari washahifadhi ile nyimbo kwa muda wa masaa mawili matatu tu. Hadha huwa alwaqi' almushahad. Hii ndiyo hali ambayo kwamba sasa hivi iko. Maashara almuslimin, nikimalizia, ulimwengu au Mayahudi wako katika mbio za kukarabatisha Uislamu. Wamekata kwamba Qur'an hawezi kuiondosha, Uislamu hawawezi kuuondoa. Cha kufanya ni nini? Ni kuwafanya Waislamu wasiwe Waislamu, wavawe na mambo mengine, ikawa kila kukicha. Maalasa haya maudhui ni marefu, lakini kila kukicha maashara almuslimin twazuliwa mambo na Mayahudi ili kupoteza ni generation. Wazee mshajulikana nyinyi tayari muko sawa, alhamdulillah, mumeongoka, hamujambo, lakini hii ni generation ndio ambapo kwamba yatakikaniwa ni wafungue macho kama hamjafumbuka. Ulimwengu wa sasa ulioko katika njia ambazo kwamba wazitumia Mayahudi kupoteza vijana wetu ni katuni. Katuni hizi vibonzo. Myahudi ni mtu yuangalia mbali, ashajua wewe baba hauwezi kuketi ukaangalia katuni, wewe mama hauwezi kuketi ukaangalia katuni na watoto tena ukawa mkali, usiweke kipindi kingine, weka katuni. Mzungu ashajua Myahudi ataachiwa peke yake huyo angalie katuni mtoto. Kuna katuni hizi za Batman, sijui Spiderman, hizi ni katuni ambazo kila kukicha zaboreshwa, na sasa zilivyo wale Batman sijui ana mwenzake yule wakisiana midomo na ni wanaume. Kama wazee hamwangalii katuni, hamwangalii vibonzo, lakini ndio hali ambayo kwamba iko hii. Ni wataka kueneza ule mfumo wa LGBTQ, mfumo wa ukhanithi, iwe mwanamume na mwanamume ana haki, mwanamke na mwanamke wana haki ya kimapenzi. Katika njia wanazozitumia ni vibonzo, ambapo kwamba watoto tuwawachia simu zetu leo, mtoto akafungua vibonzo akaangalia. Ni katika mambo ambayo kwamba yaendelea, ni mambo ya kimapenzi. Na mapenzi sasa si mume na mke tena, la, sasa wako katika mbio mapenzi ya mume na mume na mke na mke, na njia wanazozitumia ni hizo. Maashara almuslimin, walikuwa katika mbio ya kwamba mwanamume na mwanamke waingie kwenye mapenzi mapema. Ndo kwenye skuli tukapangwa, ikawa katika dawati watu ni watatu, mume huku, mume huku, mke katikati, msichana katikati. Nafikiri tumeketi hivyo, mimi nimekaa nilipokuwa skuli. Hadha huwa alwaqi almushahid, ndio hali ambayo kwamba iliyoko sasa hivi. Sasa hakuna tena hizo story skuli, hata hawashughuliki kwamba ati sijui mke mke mume katikati, washafaulu kwa sababu lengo lao ni kuwaingiza watoto katika uhusiano mapema, wa fi'lan wameingia. Leo mtoto wa miaka 10 ana girlfriend wake, msichana wa miaka 12 ana girlfriend wake. Na tija ambayo kwamba iliyotokea au na iliyoko ni kwamba ana boyfriend wa fi riwaya. Natija ambayo kwamba imepatikana katika Kilifi County, mpaka kuna wakati kukafungwa hizi sijui disco matanga wanazita hivyo, sio? Natija iliyopatikana ni wasichana wadogo watiwa ujauzito. Yote ni nini? Ni mbinu ambazo kwamba zilipangwa zamani. Maashara almuslimin, tuamkeni. Mbio iliyoko sahihi ni hiyo niliyoambia ya LGBTQ, wako kila namna ya kuiforce iliingie katika system. Tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala aiongoze generation yetu waingie katika mstari ulionyooka, lakini kubwa ni wazazi.
Tuwe katika msimamo wa kisawasawa, na walimu nao tuwe katika msimamo wa kisawasawa, ndiyo tutahifadhi generation ambayo kwamba inainukia sasa hivi. Tusije mbeleni, sasa hivi tuna wazee wenye busara, lakini mbeleni itakuwa ni wajinga waliozeeka, tusipofungua macho na tusipoerevuka. Maashara almuslimin, nimezungumza kwa amri ya mwalimu wangu Al-Ustadh Maalim, kama kumsafishia barabara shekhe letu, mwalimu wetu, baraka yetu Al-Ustadh Said Ali Hassan. Kama tumekosea, ana haki ya kuturekebisha na ana haki ya kutupatia adhabu mpaka sasa hivi, isiwe tu ni adhabu ya madrasa.
Assalamu alaikum.